Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba itakapofika tarehe 31 mwezi wa 12, kila kaya, kila nyumba lazima iwe na choo. Na sio choo tu, choo kilichokuwa bora na kukitumia.
Wananchi ambao hawana vyoo halmashauri ya mji wa Kondoa ni watu 32 ambao hawana vyoo kabisa.
Sasa lakini idadi ya watu ambao hawana vyoo ukiangalia sio kubwa. Sio kubwa kabisa, ni idadi ambayo kama wilaya tukiamua tunafuta. Wewe kama Mwanakondoa unajisikiaje unaposikia taarifa kama hii?
Waheshimiwa wanafanya kazi inavyopaswa kisawasawa kabisa juu ya vyoo na usafi wa mazingira kwa ujumla. Inafikia kipindi mpaka watu wanapigwa fine, lakini watu bado ni wabishi.
Kiukweli wananchi juu ya elimu ya choo sijui niseme ni ndogo, kwa sababu watendaji wanafanya kazi sana ya kuhamasisha vyoo, lakini ni wananchi wenyewe tu.
Watendaji wetu hawa wanaofanya kazi hawa wanafanya kazi zao vizuri, ila sasa tatizo hawafuatilii zile sheria ndogo ndogo ambazo zimeundwa. Mtu anaona huyu ni ndugu yangu, huyu ni nani, nikichukulia hatua anaweza akapigwa faini akafungwa. Kwa hiyo wanaogopa lawama. Wafanye kazi kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria, tutafanikiwa.
Si kama kamati ya mazingira tunapita nyumba hadi nyumba, lakini malalamiko yanakuja kusema kwamba kazi sio za kwenu, na tunafanya kazi vizuri na viongozi wetu na watendaji wetu wote tunafanya nao kazi vizuri, isipokuwa tatizo liko kwa wananchi.
Sisi wananchi wa Kondoa ambao ni 90% ya Waislamu tujitahidi kuwa na vyoo bora pamoja na maji yakiwepo, basi tutafanya ibada iliyo sahihi.
Tunahimiza swala la vyoo bora tukiwa na madhumuni makubwa mawili. Dhumuni la kwanza ni kujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kupunguza magonjwa yatokanayo na kula uchafu.
Ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018, kila kaya ndani ya wilaya ya Kondoa iwe na choo bora na kukitumia.
Jambo hili sio la hiari, ni agizo la Mheshimiwa Rais na sisi hatuna namna ya kulishughulikia tofauti. Kwa ni lazima kufikia tarehe iliyotajwa kila mwananchi awe na choo bora.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.